Popote pale ulipo, kipindi cha Sifa kinaanza sasa hivi. Hujambo, karibu tuweze kuandamana nawe katika kipindi hiki cha uimbaji. Tutakuwa hapa na waimbaji hawa tokea maeneo ya Kisumu ambao watatubariki kwa njia ya kipekee. Ni vyema kwangu mie kukuarifu kwamba tunakujia moja kwa moja toka makao makuu ya stesheni ya Hope Channel Kenya, mashariki mwa nchi hii yetu ya Kenya, na tutakuwa tunakuletea vipindi vingine vingi tu kutokea maeneo haya ya mashariki mwa Kenya, makao yetu makuu yakiwa jijini Kisumu. Vijana hawa wanakubariki na nyimbo zao za utangulizi kuanzia hivi sasa.
Ninatamani mapito ya kale waliopita mitume zamani, wakitetea imani ya Yesu hawakutikisika. Japo pepo na dhoruba zivume, walimwamini Muumba kwa yote, atasimama pamoja na wao, atawaokoa. Ninatamani mapito ya kale waliopita mitume zamani, wakitetea imani ya Yesu hawakutikisika. Japo pepo na dhoruba zivume, walimwamini Muumba kwa yote, atasimama pamoja na wao, atawaokoa. Yako wapi mapito ya kale? Ninauliza, walioyapitia mitume wale wa zamani. Yako wapi mapito ya kale? Ninauliza, walioyapitia mitume wale wa zamani. Tupite mwenzangu, tufike nyumbani. Tupite mwenzangu, tufike nyumbani. Yako wapi mapito ya kale? Ninauliza, walioyapitia mitume wale wa zamani. Yako wapi mapito ya kale? Ninauliza, walioyapitia mitume wale wa zamani. Tupite mwenzangu, tufike nyumbani. Tupite mwenzangu, tufike nyumbani. Nilipotanga mbali na Mwokozi, niliyaacha mapito ya kale, nikapotea mbali na nyumbani. Sauti ya ita niyarudie mapito ya kale, yanaweza nifikisha nyumbani, kama vile kwa wazee wa imani waliokolewa. Nilipotanga mbali na Mwokozi, niliyaacha mapito ya kale, nikapotea mbali na nyumbani. Sauti ya ita niyarudie mapito ya kale, yanaweza nifikisha nyumbani, kama vile kwa wazee wa imani waliokolewa. Yako wapi mapito ya kale? Ninauliza, walioyapitia mitume wale wa zamani. Yako wapi mapito ya kale?
Walioyapitia mitume wale wa zamani. Tupite mwenzangu, tufike nyumbani. Tupite mwenzangu, tufike nyumbani. Yako wapi mapito ya kale? Ninauliza walioyapitia mitume wale wa zamani. Yako wapi mapito ya kale? Ninauliza walioyapitia mitume wale wa zamani. Tupite mwenzangu, tufike nyumbani. Tupite mwenzangu, tufike nyumbani. Yako wapi mapito ya kale? Ninauliza walioyapitia mitume wale wa zamani. Yako wapi mapito ya kale? Ninauliza walioyapitia mitume wale wa zamani. Tupite mwenzangu, tufike nyumbani. Tupite mwenzangu, tufike nyumbani. Sikulazimishwa kumfuata Yesu, niliamua mwenyewe. Sikulazimishwa kumkiri Kristo, niliamua mwenyewe. Sikulazimishwa kumfuata Yesu, niliamua mwenyewe. Sikulazimishwa kumkiri Kristo, niliamua mwenyewe. Niliamua kwenda mwenyewe, sikulazimishwa na mtu. Nilitambua wokovu ni wangu pekee, kila mtu pekee yake. Safari ya mbinguni ni ya mtu mwenyewe. Niliamua kwenda mwenyewe, sikulazimishwa na mtu. Nilitambua wokovu ni wangu pekee, kila mtu pekee yake. Safari ya mbinguni ni ya mtu mwenyewe. Niliposikia sauti ya Yesu, niliitikia wito, nikajibu, Bwana wangu, niko hapa, niko tayari, nitume. Niliposikia sauti ya Yesu, niliitikia wito, nikajibu, Bwana wangu, niko hapa, niko tayari, nitume. Niliamua kwenda mwenyewe, sikulazimishwa na mtu. Nilitambua wokovu ni wangu pekee, kila mtu pekee yake. Safari ya mbinguni ni ya mtu mwenyewe. Niliamua kwenda Kulazimishwa na mtu, nilitambua wokovu ni wangu pekee. Kila mtu peke yake, safari ya mbinguni ni ya mtu mwenyewe. Niliamua kwenda mwenyewe, sikulazimishwa na mtu. Nilitambua wokovu ni wangu pekee. Kila mtu peke yake, safari ya mbinguni ni ya mtu mwenyewe. Niliamua kwenda mwenyewe, sikulazimishwa na mtu. Nilitambua wokovu ni wangu pekee. Kila mtu peke yake, safari ya mbinguni ni ya mtu mwenyewe.
Kwa rehema na neema yake Mwenyezi Mungu tumeuona mwaka 2017, lakini tusipochunga, kama nilivyosema katika utangulizi, ni kwamba kuna mambo mengi ambayo tunajitosa kwayo, haswa msimu wenye sherehe nyingi inapokaribia, masala ambayo pengine usipochunga yatakuzuia kuingia 2018, ama ukifanikiwa, vijana haswa utaingia na kuiona 2018 na majuto. Wanasema Waswahili kwamba majuto ni mjukuu, na nimesema kwamba ni rehema na neema zake Mwenyezi Mungu sisi kuweza kukamilisha 2018. Dada Rehema atatupa jambo ama swala moja ambalo pengine na mawaidha yake kwa vijana ni yapi ambayo hatutajitosa kwayo, ama tu ni mambo yapi ambayo ukiyashuhudia pengine unapaswa kukimbia. Wanasema wazungu flee, kwamba utatoroka ukiyaona ili usije ukajutia baadaye. Kwake Rehema,
Asante sana. Kama vijana, jambo ambalo tunafaa kulizingatia zaidi ni kwamba we excuse ourselves from the things that may bring danger unto our lives.
mambo ambayo yanaleta hatari.
Mambo ambayo yanaleta hatari katika maisha yetu.
Mambo hayo ni kama yapi? Kwa mfano tu, sijui kama una swala jambo moja.
Kwa mfano, we have these people going for discos. Sijui ni nini kwa Kiswahili.
Wanaenda miziki ya, unajua kuna ile ukienda mashambani wanaita disco matanga.
Okay, kitu kama disco matanga, Chacha amesema hivyo. Kuungana na vikundi ambavyo havifai na kutenda yale ambayo si mema mbele ya Mungu, kama kunywa sigara, kuendesha vibaya kama unajua kuendesha gari na menginemo. Yeah, so tunafaa kuwa very careful in all that we do so that we don't hinder or destroy our lives.
Kwa ufupi, Rehema anasema kwamba kuna mambo ambayo vijana utajitosa kwayo ambayo yatahatarisha maisha yako. Kwa mfano, ametoa kwamba kuingia katika yale majumba ya anasa, madanguro na mambo kama yale, unapoelekea pale, jua kwamba maisha yako yako hatarini. Na nina uhakika kwamba kama alivyosema Rehema, mambo haya sio ya mzaha tu, ni ukweli kwamba wengi na vijana wengi maisha yenu yako hatarini. Ikiwa utaelekea pale, wewe tambua tu kwamba umeamua kuchukua mkondo ambao haufai. Pia Rehema amesema kwamba madereva, ni msimu ambao tunawapoteza watu wengi sana katika barabara zetu. Tafadhali tuwe makini unapoendesha gari, tunakuomba kuwa mwangalifu pale barabarani. Fahamu kwamba umebeba abiria, wengine ni familia, watoto wadogo, akina mama, waume. Tunataka tuingie mwaka 2018 bila visa vingi vya ajali. Ikiwa havitakuweko itakuwa vyema sana. Wanatubariki na nyimbo zingine.
Niwaunganishe na Mungu, nikavunja ukuta, ukuta mzito, utengano tena hakuna. Nilikuja kwenu rafiki zangu, niwaunganishe na Mungu, nikavunja ukuta, ukuta mzito, utengano tena hakuna. Yesu ni Yesu, Yesu rafiki mwema, Yesu kavunja ukuta wa dhambi, utengano tena hakuna. Yesu ni Yesu, Yesu rafiki mwema, Yesu kavunja ukuta wa dhambi, utengano tena hakuna. Mkutano mkubwa na Mungu wetu utakuwa huko mbinguni, akisimulia wokovu wetu ni furaha kubwa mbinguni. Mkutano mkubwa na Mungu wetu utakuwa huko mbinguni, akisimulia wokovu wetu ni furaha kubwa mbinguni. Yesu ni Yesu, Yesu rafiki mwema, Yesu kavunja ukuta wa dhambi, utengano tena hakuna. Yesu ni Yesu, Yesu rafiki mwema, Yesu kavunja ukuta wa dhambi, utengano tena hakuna. Yesu ni Yesu, Yesu rafiki mwema, Yesu kavunja ukuta wa dhambi, utengano tena hakuna. Yesu ni Yesu, Yesu rafiki mwema, Yesu kavunja ukuta wa dhambi, utengano tena hakuna. Huwezi kuuona uchafu kwenye sehemu ya uso wako, lazima utumie kioo ndipo uone uchafu. Huwezi kuuona uchafu kwenye sehemu ya uso wako, lazima utumie kioo ndipo uone uchafu. Tumepewa kioo, kitazame, amri za Mungu ni kioo, zitakufikisha huko juu, zitazame na uwe heri. Tumepewa kioo, kitazame, amri za Mungu ni kioo, zitakufikisha huko juu, zitazame na uwe heri.
Sheria za Mungu unaleta uchafu kiroho, kiburi, masengenyo na chuki, huo ni uchafu wa mwili. Uasi wa sheria za Mungu unaleta uchafu kiroho, kiburi, masengenyo na chuki, huo ni uchafu wa mwili. Tumepewa kioo kitazame, amri za Mungu ni kioo, zitakufikisha huko juu, zitazame na uwe heri. Tumepewa kioo kitazame, amri za Mungu ni kioo, zitakufikisha huko juu, zitazame na uwe heri. Tumepewa kioo kitazame, amri za Mungu ni kioo, zitakufikisha huko juu, zitazame na uwe heri. Tumepewa kioo kitazame, amri za Mungu ni kioo, zitakufikisha huko juu, zitazame na uwe heri.
Mwelekezi wangu ananiarifu kwamba tuende mapumziko kidogo, lakini usiende mbali kwa sababu kipindi kinarejelea katika sehemu ya pili, tuweze kuwapa nafasi tena waweze kukubariki na nyimbo zao zilizosalia. Usiende mbali, baada ya muda usiokuwa mrefu. Karibu sana mtazamaji katika stesheni hii ya Hope Channel tukikuletea kipindi cha Sifa. Natumai kwamba kwa wale ambao wamekuwa pamoja nasi katika sehemu ya kwanza unabarikiwa kwa njia ya kipekee. Wale wote ambao wanaungana nasi katika sehemu ya pili, naomba kwamba usikose nyimbo zilizosalia. Wana Kisumu South wako hapa pamoja nasi, watakubariki na nyimbo zao, haswa tunapojitayarisha kwa sababu ya marejeo yake Yesu Kristo. Unajua mambo ambayo tunayafanya hapa, haswa uimbaji, ni miongoni mwa mambo ambayo tutayafanya tunaporithi ufalme wake Mwenyezi Mungu Yesu Kristo anaporejea mara ya pili. Hivyo basi nakusihi, ikiwa una talanta hii ya uimbaji, hebu itumie kwa njia inayostahili, kwa sababu hapa chini duniani tunafanya mazoezi tu, shughuli yenyewe inafanyika juu mbinguni. Tunawapa nafasi watubariki na nyimbo zao katika sehemu ya pili.
Mwayachunguza maandiko mkidhani yana uzima ndani yake, kumbe hayo yananishuhudia mimi niliye na uzima. Tafakarini mjue mimi ndiye uzima. Tafakarini mjue mimi ndiye uzima. Mwayachunguza maandiko mkidhani yana uzima ndani yake, kumbe hayo yananishuhudia mimi niliye na uzima. Tafakarini mjue mimi ndiye uzima. Tafakarini mjue mimi ndiye uzima. Enendeni ulimwenguni kote mkahubiri, niko pamoja nanyi, msiogope. Japo pepo Za vuma, mimi nipo nanyi, enendeni ulimwenguni kote mkahubiri, niko pamoja nanyi, msiogope, japo pepo kali za vuma, mimi nipo nanyi. Someni neno la Mungu mfahamu, linahitaji gani kwenu? Enendeni mkawafundishe wengine wapate kulijua, wakiamini na kubatizwa wataokoka, wakiamini na kubatizwa wataokoka. Someni neno la Mungu mfahamu, linahitaji gani kwenu? Enendeni mkawafundishe wengine wapate kulijua, wakiamini na kubatizwa wataokoka, wakiamini na kubatizwa wataokoka. Enendeni ulimwenguni kote mkahubiri, niko pamoja nanyi, msiogope, japo pepo kali za vuma, mimi nipo nanyi. Enendeni ulimwenguni kote mkahubiri, niko pamoja nanyi, msiogope, japo pepo kali za vuma, mimi nipo nanyi. Enendeni ulimwenguni kote mkahubiri, niko pamoja nanyi, msiogope, japo pepo kali za vuma, mimi nipo nanyi. Enendeni ulimwenguni kote mkahubiri, niko pamoja nanyi, msiogope, japo pepo kali za vuma, mimi nipo nanyi.
Alisema hakika atarudi tena, si seremala tena, bali ni mfalme. Ahadi zake ni za kweli, kweli atarudi. Uwe tayari kumpokea Bwana arudipo. Tayarisha vazi ndugu, uwe tayari kumwona. Anakuja na mawingu, kila jicho litamwona, hata wale walomchoma watamwona Bwana. Tayarisha vazi ndugu, uwe tayari kumwona. Anakuja na mawingu, kila jicho litamwona, hata wale walomchoma watamwona Bwana.
Alisema hakika atarudi tena, si seremala tena, bali ni mfalme. Ahadi zake ni za kweli, kweli atarudi. Uwe tayari kumpokea Bwana arudipo.
Tayarisha vazi ndugu, uwe tayari kumwona. Anakuja na mawingu, kila jicho litamwona, hata wale walomchoma watamwona Bwana. Tayarisha vazi ndugu, uwe tayari kumwona. Anakuja na mawingu, kila jicho litamwona, hata wale walomchoma watamwona Bwana.
Haya, katika sehemu ya pili basi pia vijana wa kiume wanatuelezea mambo ambayo yatatuweka katika hatari. Hatutaki kujutia 2018, tunataka tuweze kuiona tukiwa wachangamfu, tukimshukuru Mwenyezi Mungu, tukiwa na afya njema aliyotukirimia Maulana. Kwa hivyo kwa ufupi tu nitaenda kwa kijana upande wangu wa kulia kule, pengine majina yako, alafu tuelezee mawaidha na maoni yako.
Kwa majina kamili ni Odhiambo Ruben. Nashukuru sana ndugu Lavet kwa wakati huu. Pengine niweze kuchangia kwa kusema hivi kwamba huu ndio wakati ambao hasa vijana, kuna wale ambao wameweza kuweka pesa kiasi fulani ili waweze wakatumia wakati huu. Na changamoto moja ambalo pia pengine Tunaweza kuwa nayo ni katika hali ya kuharibu ile pesa. Kuna wengine watasema hii ndio msimu wa kula, kana kwamba hawajai kula tena, na pengine huu ndio msimu wa kunywa, kana kwamba hawatawahi kunywa tena mwaka ujao. Lakini
Endelea, endelea ndugu yangu, nitakupata.
aha, ni sawa.
Lakini
Lakini wakati huu tuweze kusherekea na pia tukumbuke kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa maana ni kwa neema yake tumeweza kufika wakati huu, na kwa mapenzi yake Mungu natumai kuwaona wenzangu hapa na hata wengine mwaka ujao. Asante.
Asante. Hata ni mapenzi yangu kwamba wewe mtazamaji tutakuwa nawe katika mwaka 2018. Kwa ufupi ndugu yangu.
Nashukuru. Kama vile tunavyojua ni kwamba Yesu ndiye alama ya kiyama. Hivyo basi kama tungependa tuone mwaka 2018, inastahili sisi tuweze kujiingisha katika mambo za kiroho, kwa sababu Yesu ndiye alama ya kiyama, tena ndiyo tumaini la vizazi vyote, tangu zama zile za Adam hadi zama zetu hivi. Hivyo basi tunaamini Yesu akiwa mbele, kila kitu itakuwa sawa. Nashukuru.
Asante. Wanauliza katika biashara ya magari, wanauliza mbele iko vipi? Wengine wanasema mbele iko sawa. Kwetu sisi pale mbele ni Yesu Kristo, anasema mwenzangu hapa. Hivyo basi kama kijana wewe timiza wajibu wako, hakikisha kwamba kwa chochote ambacho wewe unakifanya, kama alivyosema ndugu yangu hapa kwamba alama ya kiama ni Yesu Kristo. Nyimbo zao zingine.
Safari yangu kukuinua Mungu sasa imefikia mwisho. Mimi ninangoja ujira wangu baada ya masumbuko yote. Safari yangu kukuinua Mungu sasa imefikia mwisho. Mimi ninangoja ujira wangu baada ya masumbuko yote. Safari yangu kukuinua Mungu sasa imefikia mwisho. Mimi ninangoja ujira wangu baada ya masumbuko yote. Kazi ulonituma Mungu, mimi nimeshaimaliza, nasubiri ujira toka kwako. Kazi yangu nimeshaimaliza, safari. Safari yangu kukuinua Mungu sasa imefikia mwisho. Mimi ninangoja ujira wangu baada ya masumbuko yote. Safari yangu kukuinua Mungu sasa imefikia mwisho. Mimi ninangoja ujira wangu baada ya masumbuko yote.
Bwana, na utakaporudi kuchukua wale wana wako, nasubiri ujira toka kwako. Kazi yangu nimeshaimaliza, safari.
Safari yangu kukuinua Mungu sasa imefikia mwisho. Mimi ninangoja ujira wangu baada ya masumbuko yote. Safari yangu kukuinua Mungu sasa imefikia mwisho. Mimi ninangoja ujira wangu baada ya masumbuko yote. Safari yangu kukuinua Mungu sasa imefikia mwisho. Mimi ninangoja ujira wangu baada Masumbuko yote, safari yangu kukuinua Mungu sasa imefikia mwisho. Mimi ninangoja ujira wangu baada ya masumbuko yote. Safari yangu kukuinua Mungu sasa imefikia mwisho. Mimi ninangoja ujira wangu baada ya masumbuko yote. Hivi karibuni tutamlaki Yesu akitimiza ahadi yake, akituchukua kwenda mbinguni juu, mpenzi wetu kiongozi, tukipaa naye kwa utaratibu, bega kwa bega naye Mwokozi, nyimbo za shangwe na malaika, furaha kwa washindi. Tutaimba nyimbo za raha, tutakanyaga taratibu, tukizunguka kiti cha enzi. Njoo mwenzangu, tusonge mbele. Tutaimba nyimbo za raha, tutakanyaga taratibu, tukizunguka kiti cha enzi. Njoo mwenzangu, tusonge mbele. Je, mwenzangu umejiandaa kumlaki Yesu arudipo tena? Itakuwa ni huzuni kwa walokana, tegemeo lao litatoweka. Ni huzuni, ni huzuni, ni ole wao waloikana sauti yake. Uyatoe maisha yako, anakuhitaji. Tutaimba nyimbo za raha, tutakanyaga taratibu, tukizunguka kiti cha enzi. Njoo mwenzangu, tusonge mbele. Tutaimba nyimbo za raha, tutakanyaga taratibu, tukizunguka kiti cha enzi. Njoo mwenzangu, tusonge mbele. Tutaimba nyimbo za raha, tutakanyaga taratibu, tukizunguka kiti cha enzi. Njoo mwenzangu, tusonge mbele. Tutaimba nyimbo za raha, tutakanyaga taratibu, tukizunguka kiti cha enzi. Njoo mwenzangu, tusonge mbele. Tutaimba nyimbo za raha, tutakanyaga taratibu, tukizunguka kiti cha enzi. Njoo mwenzangu, tusonge mbele. Tutaimba nyimbo za raha, tutakanyaga taratibu, tukizunguka kiti cha enzi. Njoo mwenzangu, tusonge mbele. Tutaimba nyimbo za raha, tutakanyaga taratibu, tukizunguka kiti cha enzi. Njoo mwenzangu, tusonge mbele. Tutaimba nyimbo za raha, tutakanyaga taratibu, tukizunguka kiti cha enzi. Njoo mwenzangu, tusonge mbele.
Mtazamaji, wanasema kwamba tutaimba nyimbo za raha na tutakanyaga kwa ujasiri wa aina yake. Kwa ufupi ni kwamba wanaposema tutafanya hivi, Ni kumaanisha kwamba wao wamejitolea na wanafahamu fika kwamba wao wanapaswa kuwa pale, ndiposa wanatia bidii kuhakikisha kwamba wanaweza kuwafikia malengo haya ambayo pia ni matamanio yetu sisi sote. Bila shaka utatambua kwamba kipindi hiki kimekuwa kikikujia moja kwa moja tokea afisi yetu kuu magharibi mwa nchi hii yenye makao yake makuu jijini Kisumu. Natamani sana tena tuweze kuungana nawe katika kipindi kijacho, kipindi cha Sifa, siku na saa kama hii ya leo. Kuwa na wakati mwema, lakini pia nakusihi usiondoke, kwa sababu kapu letu halija kauka bado. Tuna vipindi vingine vingi ambavyo vitakubariki kwa njia ya kipekee. Kuwa na wakati mwema, tukutane wiki ijayo.